Naitwa Wakili Novath Rukwamo, ni mwenyekiti wa kamati ya huduma kwa mawakili wenye ulemavu. Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society, kilianzisha kamati hii kwa ajili ya kutazama namna ambavyo mawakili wenye ulemavu wanaweza wakafanya kazi yao pasipo vikwazo ndani ya chama chao, chama cha wanasheria, na nje ya chama, kwa maana kwamba katika taasisi ambako tunafanya kazi za kuweza kuwakilisha wateja wetu katika kutafuta haki. Kwa msingi huo, chama kilianzisha hii kamati ili kufanya kazi na zile taasisi ambazo ndiko tunakofanyia kazi za kuwakilisha kazi au kufanya kazi zetu za uwakili ili watu wenye ulemavu wasipate shida. Kwa mfano kama majengo, kwa mfano kama nyaraka mbalimbali, tunakozipeleka, tunakozipokelea, tunakowasilisha mashauri mbalimbali, ili na wao washiriki pasipokuwa na bugudha ya vikwazo au changamoto. Kamati yetu hii kwa tangu imeanzishwa imefanya kazi na Mahakama Kuu katika kuangalia nyaraka na miongozo ambayo inahitaji kuhakikisha mawakili wenye ulemavu na wateja wao wenye ulemavu wanaweza wakafikia miundombinu na kupata taarifa muhimu ambazo tunazihitaji wakati wa kutafuta haki. Na kamati hii imefanya juhudi za kuhakikisha mafunzo kuhusu haki na mahitaji ya watu wenye ulemavu na hasa hasa mawakili yanaweza kutolewa ili mawakili wengine pia waweze kufahamu nini mahitaji ya watu wenye ulemavu. Si tu kwa mawakili lakini na wateja wao wenye ulemavu wanahitaji nini ili waweze kuwakilishwa katika kutafuta haki. Na zaidi ya hayo, mahakama mpaka sasa imesaidia kuandaa kanuni za sheria ambazo zinatoa mwongozo ni kwa namna gani mashauri yanayohusu watu wenye ulemavu yanaweza yakashughulikiwa ndani ya muda, na pia ni jinsi gani huduma zile ambazo zinatolewa ndani ya mahakama na taasisi zote za haki zinaweza kuhakikisha kwamba wateja wenye ulemavu hawapati usumbufu au vikwazo kwa sababu ya ulemavu wao. Na mpaka sasa hivi pia tumeshawishi na kuhakikisha kwamba miundombinu ndani ya taasisi yetu ya Chama cha Wanasheria kwamba inafikika kwa watu wenye ulemavu, na tulianzisha mfumo wa kuwatambua mawakili wenye ulemavu ili kila mmoja akitambulika mahitaji yake waweze kuwekewa mazingira namna ya kushiriki shughuli mbalimbali za chama. Kwa mfano mikutano mbalimbali ambayo inahusisha elimu ya sheria, lakini na mikutano ambayo tunakutana kwa ajili ya utendaji wetu wa kila siku kama mkutano mkuu ambao tunakutana katika sehemu mbalimbali. Mazingira yawekwe kuhakikisha kwamba mwenye ulemavu hapati vikwazo ya kushiriki sawa na wengine. Pia tumejiwekea utaratibu wa kuhakikisha tunafanya kazi na taasisi nyingine zozote zinazoshughulikia haki za watu wenye ulemavu. Mpaka sasa tunao wadau mbalimbali ikiwemo waliotuwezesha sisi kuwa na mkutano kipindi cha mkutano mkuu ambao tutashirikiana na mawakili wengine kueleza mazingira ambayo mawakili wenye ulemavu wanafanya kazi na wanahitaji huduma ili waweze kuhakikisha na wao wanatumikia wito wao walionao wa uwakili. Kwa hiyo tunawakaribisha na wale mawakili ambao hawajajitambulisha, hawajajiandikisha na kutambuliwa na chama kwamba ni wenye ulemavu, hawajatambuliwa mahitaji yao, waweze kujitokeza ili kutambuliwa kwa mahitaji yao na waweze kutueleza yapi ambayo wangependa yafanyike kwa ajili ya kuhakikisha mazingira ya utendaji wao, mazingira ya ushiriki wao katika chama chao yanazingatiwa. TLS kama chama iko tayari kusikiliza ushauri, kusikiliza maoni na mawazo yani jinsi gani ambavyo tunaweza tukaboresha mazingira, basi wakili mwenye ulemavu na yeye aweze kufanya kazi yake pasipo vikwazo ndani ya taasisi na nje ya taasisi. Kamati yetu hii pia ndiyo inayoshauri kipindi ambacho tunafanya mapitio ya sheria mbalimbali za nchi kuhakikisha kwamba ni jumuishi kwa mahitaji ya watu wenye ulemavu. Kwa sababu tunaangalia kama mawakili tunaweza tukatafsiri na kujua kwamba ni wapi ambapo iwapo ni mteja mwenye ulemavu au mtu yeyote mwenye ulemavu anaweza akapata shida, au asipojumuishwa basi itakuwa ni kikwazo cha yeye kutafuta na kupata haki zake. Kwa hiyo kamati imekuwa ni msaada katika kushauri si tu ndani ya chama, lakini kushauri kwa upande wa serikali na wizara mbalimbali ambazo zinahusika katika maboresho au uandikaji wa sheria na miongozo.
Wakili TV, kitovu cha sheria.